Mwadui amekufanya vibaya lakini.
Hivi wachungaji wako wapi? Binti, naomba usogee nyuma kidogo. Binti, naomba usogee nyuma. Chief, kaa hapo mbele.
Wape wewe.
DJ, ongeza sauti. Mike, Mike. Viongozi hebu amkeni mtunze bwana.
Twende kazi.
Namna hiyo wanapenda namna hiyo. Kaimu rasi.
Maria Rosa, yeah, Maria Rosa, yeah, Maria Rosa, yeah, Maria Rosa, yeah. Mheshimiwa mkuu wa mkoa naona ametunza pale na wakurugenzi kabisa wote kwa ujumla. Asante.
Hiyo ni kipaji chako, mtalii wako.
Haki ya Mungu.
Leo ndio siku ya uzinduzi, kilele ni tarehe 2, ingawa tarehe 3 bado kutakuwa na ziara
ya kwenda Burigi Chato. Lakini kwanza niwashukuru sana mawaziri wakiongozwa na Dr. Kigwangalla kwa Wizara ya Maliasili na Utalii ambayo ndio mratibu mkuu, lakini vile vile wizara yetu ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ambao nao ni waratibu na ni eneo ambalo wao wamebobea zaidi. Kwanza kwa kuamua kilele kiwe Mwanza. Sisi kama uongozi wa mkoa, wananchi wa mkoa wa Mwanza tunathamini sana heshima mliotupa, na sisi jambo hili kwa namna yoyote ile tutaendelea kulithamini na heshima hii tuliyopewa kama mkoa. La pili niseme tu kwamba wazo hili la kuwa na tamasha hili la Urithi Festival ni jambo la kizalendo sana, kwa sababu lazima tuseme ukweli, hapa katikati tulipoteza mwelekeo kidogo, na Mwalimu baba wa taifa aliwahi kusema kwamba tulifika wakati tukaanza kutukuza sana mambo ya kigeni, na hata vizazi sasa vikawa havitambui wala havijui nchi yetu, misingi yake, historia yake, utamaduni wake na urithi ambao tuliachiwa na waasisi wa taifa na wazee wetu. Kwa hiyo tamasha hili limeibua mambo mengi, na mimi niombe kwamba kwa namna yoyote ile tupambane, tujitahidi kwa nguvu zetu zote. Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kila wakati anatuambia tujiamini na tujue kwamba tunaweza. Na hii mimi nasema ni eneo mojawapo ambalo tunatakiwa sisi wengine tutimize wajibu wetu kama rais anavyotimiza wajibu wake, na sisi hili tunaweza, na tunaweza kufanya kikawa kitu kikubwa sana ambacho kitasaidia kizazi chetu cha sasa na vizazi vijavyo. Kwa sisi kama mkoa wa Mwanza, tamasha hili tutaendelea kuliunga mkono kwa hali na mali na kuhakikisha kwamba linazidi kuendelea na kuwa na nafasi ya kipekee kwenye nchi yetu. Nirudie tena kuwapongeza sana wizara husika, niwapongeze sana wanasanaa wote na wote watakaoshiriki, na niwaombe wana Mwanza na wote wa kanda ya Ziwa na Watanzania wote kwa ujumla, fursa ipo, tamasha limeanza leo, litakuwepo mpaka kilele tarehe 2, na tarehe 3 tutaenda kwa ziara maalum ya kutembelea hifadhi yetu ya pili kwa ukubwa nchini ya Burigi Chato. Kwa mimi niwaombe ndugu zangu, tupate muda wa kufika hapa kuona kazi za maonesho, kuona kazi hizi za sanaa ambazo zinatuhusu wote kwa mustakabali wa taifa letu. Baada ya kusema hayo, nitangaze kufunguliwa rasmi sasa maadhimisho haya ya kilele ya Urithi Festival. Urithi wetu, fahari yetu. Asanteni sana.
Asante mkuu wa mkoa, naomba tusimame wote tumpongeze kwa makofi mengi na vigelegele.
Na nakwenda kuwapa mkono wa pongezi wa heri. Safi. Vigelegele kwa kundi hili kubwa kabisa.
Makumbusho kalebochola mwakelemende makumbusho kalebochola mwakelemende nekage makumbusho kaleko umukowa gwa Mwanza na bugima tuli na Nyanza mwasanane tukajaga tuli na lubango lwingi wotutumeja Magufuli twiniyo majipu batwina gabana buhele n'abana malonda bashile ng'ani neyo getabatuma mihewa abibi b'amadini
Na sasa wanarejea, basi ruhusu mgeni wetu rasmi aendelee na majukumu ya kitaifa.
etobategeraga Tanzania kaje bakatungwe Shigwangalali ule na lubango Majaliwa ule na lubango no Samia ule na lubango tukela kikabelewyo hama hama Tanzania.
Naam, sasa mkuu wa mkoa anawashukuru ya pale, picha zinapigwa pale.